Mashabiki wa Simba na Yanga, naomba natoa maiki hii twende kwenye ahadi, kila mtu atoe ahadi kwamba ikishinda Yanga itakuwa hivi na hivi, ikishinda Simba. Tunaanza, nani anaanza kutoa ahadi? Tunaanza na Yanga hapa, jitambulishe mbele ya kamera, itakuwaje?
Mimi nasemaje? Mimi naitwa Chuso wa Madini. Siku ya tarehe 8 dabi Yanga Kariakoo, mimi nakwambiaje? Yanga tusiposhinda goli 5, nakwambiaje? Na deki mji mzima kwa kufagia manispaa, fanya usafi hiyo siku. Wanitafute.
Sawa, twende kwa Claude Liando.
Wanitafute.
Wewe ni shabiki wa Simba, jitambulishe. Toa ahadi yako kuhusiana na mechi ya Yanga na Simba tarehe 8.
Mimi naitwa Claudio Lianto, shabiki mkubwa wa Simba Sport Club. Baba aje huyo, ana familia huyo. Baba njoo.
Toa ahadi.
Mimi shabiki wa Simba Sport Club. Tarehe 8 mjomba.
Tarehe 8 ndio.
Kama una mke, Kama una mke, basi nakuletea kilo 2 za nyama.
Ndio mjomba. Mimi mjomba. Za nyama?
Staki kutoka kwa jaja.
Haina haja.
Nakuletea kilo 2 za nyama kama ukinifunga mimi.
Nasemaje? Mimi nishakwambia nafanya usafi.
Mimi nakuletea nyumbani nyama.
Mji mzima Morogoro. Nafanya usafi.
Ngoja niweke sawa. Huyu anaitwa Claude Liando, shabiki wa Simba. Ametoa ahadi siku ya tarehe 8 mwezi Machi kwenye dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba wakikutana, kama itatokea Yanga atamfunga Simba, Claude Liando atamnunulia steki nyama kilo 2. Yeah, lakini pia ngoja, lakini pia Mwamba, shabiki wa Yanga, tusikilizane kwanza. Shabiki wa Yanga yeye katoa ahadi wataipasua Simba, na kama itatokea Simba itaifunga Yanga, Manispaa fanya usafi hapa Morogoro, yeye ndiye atafanya usafi. Tumeelewana? Tumeelewana? Nani mwingine ana ahadi? Simba na Yanga, tusogee wengine hapa. Nani una ahadi? Wewe ni shabiki wa Simba? Toa ahadi yako hapo watu wanakuona.
Bwana, mimi kwanza naitwa Jimmy Michael aka J Balozi, natokea Morogoro, maeneo ya Kionda, mitaa kwa Bwana Jela au Tetebichi. Ahadi yangu siku ya mchezo wa dabi ya tarehe 8 Simba pamoja na Yanga. Ahadi yangu mimi Yanga ikishinda au kinifunga, kwa jinsi nilivyojiandaa na kwa jinsi nilivyokuwa na wachezaji ambao nimewaleta kwa ajili ya mchezo huo, naweza nikasema kwamba nina vijana pale kaka, na Elia Mpanzu jamani, kama namuona Elia Mpanzu, mama bwana, nina Kagoma pale jamani. Yaani nakuahidi hivi, ngoja, nachokuahidi mimi nikishindwa, kwa sababu niko Morogoro, basi nitaosha gari zote za Morogoro jamani, niletee vindoo kuanzia daladala.
Ngoja. Jamani, mmemsikia? Sasa huyu ni shabiki wa Simba, ametoa ya moyoni. Namleta shabiki mwingine nguli wa Yanga, anaitwa Shabani Mondi aka shabiki kindakindaki wa Yanga. Shabani Mondi, makofi kwake. We, hapa sasa nataka tuongee kukutana kwenye mechi ya dabi tarehe 8 mwezi Machi kwamba nini kitatokea ikitokea Simba amekufunga, nini utafanya, ama mkiwafunga unaahidi nini? Karibu, wanakutazama Tanzania.
Bwana, mimi naitwa Baba Tifa Dangote Msafi Chibu Di Chibude. Tarehe 8 Simba tunapiga kipigo kinaitwa Popo Kanyambingu. Nasema tena, tarehe 8 Simba tunapiga kipigo kinaitwa Popo Kanyambingu.
Kipigo kinaitwa
Oyo! Popo Kanyambingu.
Ngoja, kipigo kinaitwaje?
Popo Kanyambingu. Popo Kanyambingu. Alafu tuna nyimbo yetu inaitwa Simba njoo njoo kwa wananchi, Simba njoo, ndege wa kwetu, manati ya nini? Mtoto yake nepi tu Simba.
Ngoja narudi kwako Shabani Mondi. Wewe ukiwa kama ni shabiki nguli wa Dar es Salaam Young Africans kutoka ukanda wa Morogoro, kuna swali lilikuwa likiulizwa hapa kwamba kwenye ligi kuu ya soka NBC Premier League Tanzania mambo yanakuwa yakiongeleka mengi sana kwamba Simba inabebwa sana na Yanga inabebwa. Wewe upande wako nadhani ni timu gani ambayo inabebwa tukiacha ule uongo na minong'ono kati ya Simba na Yanga?
Simba wanaongoza kwa kubebwa.
Kivipi?
Juzi tu aibu mwenyewe refa anatoa kadi, mchezaji hajafanya faulu yoyote, refa anatoa kadi nyekundu. Ni aibu tena. Kwanza swali kama hilo singeniuliza. Mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu kaona. Kwa hiyo hatutakiwi tutumie nguvu kubwa. Simba wenyewe wanajua na wenyewe wanakubali kuwa juzi wamebebwa na wamebebwa kweli.
Hebu naomba nitajie wachezaji wako wa kale ambao nadhani Simba hawawezi kufananishwa nao hata kidogo.
Pacome.
Moja. Veterani Mbili.
Djigui Diarra.
Veterani huyo.
Klaus Tichama.
Veterani
Huyo mzee kupiga faulu anajifunga wao. Chadrack Boka. Dickson Job. SGR. Namjua. Dube, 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 Dube.